Hiyo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukuagiza Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Waziri wa Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hakikisheni kwa halmashauri zetu zote nchini zinatekeleza kwa vitendo agizo la serikali la kutenga maeneo rafiki kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali kwa vijana wetu. Maeneo yanayotengwa yawe yana sifa zinazoendana na shughuli zinazofanywa na vijana wetu. Kwa maeneo ya mijini yatengwe maeneo ya vijana wetu yanayofaa kwa biashara na ambayo pia vijana wenyewe wanayapendekeza kwa yanafaa kwa biashara. Kwa hiyo fanyeni hilo ili tuwape fursa vijana hao. Hakikisheni mikopo inayotolewa vijana inaelekezwa katika miradi yenye tija na kuongeza usimamizi, ufuatiliaji, elimu na mitaji. Wakipata elimu hawa ya kutumia mtaji huu, hatutakuwa na tatizo kwa vijana wetu. Tumieni nafasi zenu kuelimisha vijana, kuwashauri, lakini pia namna ya kuendesha miradi. Na mafunzo haya yafanywe kwenye vikao hivi na hasa wiki hii ya vijana, tamaduni vile vile. Lakini pia wiki hii ya vijana inatumika pia kuwawezesha vijana kutafakari mambo mbalimbali, lakini pia kuwapa maono mapya, lakini pia pamoja na kazi za Baba wa Taifa ambazo amezifanya kwa uzalendo wake mkubwa kwenye nchi hii. Umuhimu wa wiki hii unatokana na ukweli kwamba vijana ni kundi kubwa na nguzo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu, na kwa mujibu wa taarifa za makisio ya watu ya mwaka 2013-35, katika kipindi hicho idadi ya watu Tanzania itaongezeka kufikia watu milioni 89.2, na hii inaashiria kuwa idadi ya vijana pia nayo itaongezeka kufikia milioni 20, sawa na asilimia 35 ya Watanzania wote hapa kwetu. Lakini licha ya hayo, kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wa nguvu kazi ya taifa ya mwaka 2014, vijana wamebainika kuwa ndio kundi kubwa na ndio nguvu kazi ya taifa kwa zaidi ya asilimia 56 ya idadi ya Watanzania. Lakini pia vijana hawa ndio wale ambao wana uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini ni kundi lenye ubunifu, uthubutu na ni kundi lenye ujuzi unaoweza kulifanya taifa hili likapaa vizuri kiuchumi. Kwa misingi hiyo, vijana ndio injini ya taifa letu kwenye maendeleo.